Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, leo tumemtembelea mwanasiasa mkongwe tunasema, na tutakuwa naye hapa kwa muda fulani hivi ambao tunataka kuzungumza naye mawili matatu kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mji wa Tunduma. Kiongozi, karibu kwa kujitambulisha kwa majina.
Asante. Mimi majina yangu naitwa Nawa Julius Mwaisea, ni mkazi wa maeneo haya hapa Makambini.
Tunafahamu kuwa wewe ulikuwa Chadema kwa mwanzo, lakini sasa uko CCM. Utofauti wa kuwa Chadema na sasa kuwa CCM uko wapi?
Utofauti upo ni mkubwa tu. Kwanza kule nilikuwa ni eneo la upinzani. Eneo la upinzani manake kazi yenu mnakuwa kuikosoa serikali, na kama mnavyojua hata ingefanya vizuri kule lazima nyewe mjifanye hamuoni, lakini huku tuko kwenye serikali, kwa maana tunafanya kazi pamoja na serikali. Kwa hiyo mambo ni mazuri tu, huwezi ukalinganisha na ukiwa upinzani.
Ulikosa nafasi kule, umehamia CCM kwa sababu ya kutafuta nafasi fulani. Hili lina ukweli kiasi gani?
Hapana, hapana, si kweli. Kwanza utakosaje nafasi? Mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa kata ya Makambini, lakini pia na nafasi nyingi nyingi tulikuwa napewa ndani ya Chadema, isipokuwa tu mimi niliamua, kwa sababu unapoona siasa zinavyoelekea sio vizuri, lazima inabidi utoke. Lakini hasa zaidi utazungumziaje na Rais John Pombe Magufuli? Tukakuta kazi anayoifanya ni ile ambayo tulikuwa napinga sisi kule. Sasa utaendelea kupinga na ukweli? Basi kawa ni shida, tukaona vizuri tukamuunge mkono wote, tusupport Chama cha Mapinduzi, na hata ndugu zangu wa mara nyingi nawasihi kwamba turudi tu wamoja, tuendelee kusupport Chama cha Mapinduzi.
Ni madai ya watu wengi wanasema huwa mnanunuliwa, si kwa ruhusa yenu wenyewe, kwamba kwa kupenda, ni mpaka uone hela ndo uende CCM. Hili lina ukweli?
Hapana, hakuna ukweli huo. Unanunuliwa na nani hasa? Chama cha Mapinduzi hawana hela za kumnunulia mtu. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa. Lazima wewe mwenyewe utapenda uende chama gani. Lakini sasa ni namna hiyo ndani ya Chadema wana propaganda za namna hiyo kwamba hao wameenda wana maslahi yao, hawaamini kwamba mtu kwa mapenzi yake anaweza kaenda ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwani mbona hata wao walikuwa hawana hata wanachama. Wanachama wote walitoka Chama cha Mapinduzi kutokana na kile walichokiona waliziki nacho, waliamua kwenda Chadema. Lakini sasa hivi tena wamebaki wanajiuliza, kwa sababu watu wanarudi baada ya kuona sasa ndani ya Chama cha Mapinduzi kazi inayofanyika ni kazi nzuri na inaonekana kwa vitendo, sio kwa kuambiwa. Una watu wanaona hospitali zinajengwa, waona barabara zinapigwa kazi zinajengwa, lakini wanaona hata hospitali ya wilaya pale ipo inajengwa, mashule, mkuu wetu wa wilaya yuko front kuhakikisha wananchi wa Tunduma wanapata maendeleo. Kwa hiyo nadhani nilikuwa ni jambo tu la msingi la kuja huku, lakini kwamba kununuliwa, CCM hawanunui. Kwanza sijawahi kuona kama wameshika hela wananunua.
Unajua kwa nini watu wanasema maneno haya? Wanachokuwa wanakiamini, wewe Bwana Nawa ni mtu ambaye ni kiongozi wa muda mrefu na ni ulikuwa mwanachadema kweli kweli, na tulikuwa tunaona pia kwenye majukwaa ulikuwa ni mtu ambaye unatema cheche kweli kweli. Sasa mtu anakaa anafikiria kweli huyu iwe tu si swala la maslahi au basi kuna sehemu atakuwa ameguswa ndo maana ameamua kwamba basi hebu ngoja niwe CCM ili niwe salama kwenye kazi zangu ninazozifanya. Hili wewe unalionaje?
Hapana, nadhani labda tu ni mtazamo wa watu, lakini ukweli kwamba labda kuna kitu unaona au labda kule kulikuwa na maslahi ya aina yoyote au labda huku kuna kitu umekiona. Kwanza niseme mimi hakuna kitu ninachojutia katika maisha yangu kama kuwalaghai wananchi kwamba Chadema kuna kitu labda tutawafanyia. Kiukweli ukiwa ndani ya upinzani hauwezi ukafanya maendeleo yoyote, utayatoa wapi? Kwa sababu sisi tunakuwa ni watu ambao tunaelea tuko hewani. Ukisema labda unataka kuwafanyia wananchi, tafsiri yake lazima tena uende ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi uwaambie jamani, naomba niwafanyie hiki wananchi. Kwa hiyo ni ridhaa ya Chama cha Mapinduzi serikali yake ikupe au isikupe. Lakini sasa ukishafanya hivyo mara nyingi kwenye majuku ikiwadanganya, lazima urudi nyuma uangalie, je, hapa mbeleni tutafanikiwa ili kwamba tunataka maendeleo? Nikagundua kwamba mafanikio hapa hamna. Ili tuwatendee haki wananchi, ili tuwapelekee maendeleo, lazima tuwe karibu, tuende jikoni, tuwe karibu na Chama cha Mapinduzi ambayo ndio kinachounda serikali, na siamini kama kuna serikali nyingine itakuwa ibadili Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikishaona hivyo, niliona ni vizuri mimi niungane tu na wenzangu kwa ajili ya kufanya kazi, na nashukuru Mungu alinipokea kwa hilo, na tunaendelea kuchapa kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi na kwa uhuru na kwa umoja na kwa mshikamano. Kule sio vurugu tena.
Asante.
Kuna habari nyingi zimeenea mtaani kwamba Bwana Nawa naye anamtishia mtu fulani, anataka na yeye agombee awe diwani, na tunajua kwenye kata yako hii kuna mtu ambaye ni mkubwa kweli kweli kwenye halmashauri yetu ya mji Tunduma, na wewe wanadai kuwa unataka kugombea udiwani. Utachukua pia na nafasi ile ya kuwa mwenyekiti wa halmashauri kabisa, kwa sababu naona hapa nyie mnakaa haka kaupako haka.
Hapana, hapana, hapana. Kwanza sijajua hayo maneno umeyatoa wapi, kwa sababu swala la kupata nafasi ya udiwani kwa hapa ni ya mwaka 2020 na hiyo ni bado sana, lakini juu ya huyu ambao yuko ambao ni mwenyekiti wa halmashauri nafikiri anaendelea na kazi yake, na mimi sidhani kama na msigano sana naye, kwa sababu inatakiwa yeye atimize ahadi alizowaahidi wananchi. Lakini kwamba kuna mtu labda ni mkubwa kumtisha ndani ya siasa, hakuna mkubwa. Na sisi tunategemea kwamba hapa ikifika 2020 basi Chama cha Mapinduzi sasa hivi kina utaratibu mmoja mzuri, kitaangalia ni mtu gani anayefaa katika kuendesha gurudumu la maendeleo, na kitaangalia kama kitaona labda mimi nafaa. Sidhani kama patakuwa na tatizo, kwa sababu akikwambia unafaa utasonga mbele, lakini kama kuna mwingine atasema nafaa, basi nayo mwingine atachukua nafasi. Mimi kazi yangu itakuwa ni ile ile ya kunadi, kwa sababu mimi niseme kiujumla, mimi nakipenda Chama cha Mapinduzi. Mambo ya nafasi ni mambo ambayo yanakuja, yakija basi ni swala la kumwomba Mungu tu, sababu hayo ni maamuzi ya Mungu, ndiye anajua huyo anapanga, huyo atakuwa kiongozi, huyo atakuwa nani.
Kuna mambo mengi sana huwa yanazungumzwa kutokana na vile mtu alivyo. Kila mtu tunaamini kuwa ana hasira. Hata mimi mwenyewe nakubali kwamba nina hasira, lakini tukikaa na kusikia maneno ya watu wengi wanasema Nawa na hasira kweli kweli. Yaani si kama zile ambazo tunazo wengine ambazo ni za kawaida kwamba unaweza ukachukia kwa muda mfupi lakini mambo yakaisha. Lakini wanasema Nawa ni mtu mwenye hasira kweli kweli, hatari. Hili likoje?
Aise, kwanza kwa wamekuambia hivyo, pole sana na imani na wewe umetishika hata kufika hapa, sababu kukaa karibu na mtu mwenye hasira yahitaji moyo. Lakini seme tu kwamba hiyo mara nyingi inatokea hasa tunapokuja chaguzi. Kwa mfano kama sasa hivi tunaelekea, labda watu wanajua bado mwaka mmoja tunaingia kwenye udiwani, watu wameweka sasa ni sera ya kusema nao wana hasira. Lakini nataka nikuhakikishie tu kwamba mimi sina hasira. Mimi ni mwema na ni mtulivu tu. Hebu utazungumzaje kwamba mimi nimeishi hapa Makambini toka 2005 na kuhakikishia sijawahi kunjana na mtu, sijawahi gombana na mtu, sijawahi piga mtu wala kupigwa. Lakini hata ukiuliza majirani wangu naoishi nao pale nyumbani, sijawahi hata kwenye familia yangu kusikia labda mmoja anapigwa ndani au mke wangu anapewa sijui ya kusema neno kapumzika. Sisi maisha yetu ni moja tu ya kuishi kwa kupendana. Lakini niseme hii sura yangu mimi hata sasa hivi wewe nikitulia nikinuna hapa unaweza ukaeneza kwamba na hasira. Nafikiri ni sura. Sura zetu sisi wengine hizi, mtu akikuangalia anaweza kukukimbia hata kukimbia. Kwa hiyo ndio maana nasikia wanasema na hasira na hasira, lakini ukweli hakuna mtu mwenye roho nzuri kama mimi ninavyojua. Hakuna mtu mwenye roho nzuri kama mimi na hakuna mtu mwenye upendo kama mimi. Mimi nampenda kila mmoja. Ila namna tu ukinijia na utakavyoniona nimetulia, labda pengine nikakasirika kidogo, utasema huyu mtu ana hasira ya kufa mtu, lakini kumbe wala hapa hakuna hasira. Ndio maana mimi hata huko mtaani uwezo kunikuta nimekunjana au nimegombana na mtu yoyote. Zaidi zaidi tutabishana, tutaelimishana. Mwisho wa siku labda unaposhindwa utatumia neno kwamba una hasira bana. Hata mtu ukiongea tunasikia nao una hasira. Sasa unauliza hasira ipi? Hata ajibu. Hata ukimuuliza mtu yoyote kusema bwana nimesikia nao ana hasira. Hebu niambie aligombana na nani? Utakuta kimya. Hebu niambie amewahi kunjana na nani? Anasema nasikiaga tu. Basi yule anaenda. Yeah.
Watu wengi sasa wanaamini kuwa mtu aliyetoka Chadema akienda CCM ni mtu mzuri sana ambaye atahakikisha mambo mengi yanaenda vizuri hasa kwenye masuala ya uchaguzi, kutokana na vile inavyoaminika kuwa Chadema ni watu ambao wanajiamini, wana vijana ambao wanajiamini na kuingia fronti na kwa namna hiyo. Mmejipangaje sasa? Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa hapa karibuni, naona serikali sasa imeshaweka matangazo yake kwamba lini nafasi za kwenda kuchukua fomu. Mmejiandaje na uchaguzi wa serikali za mitaa, wewe kama Bwana Nawa, lakini kuhakikisha pia Chama cha Mapinduzi kinaibuka kuwa mshindi kwenye serikali za mitaa katika mji wa Tunduma?
Asante, lakini niseme kwamba labda kwamba ukitoka ndani ya Chadema unajiamini, usijua kujiamini vipi? Kwa sababu si kujiamini.
Ni namna tu, kuna watu wengine ukimwambia najiamini ndani ya Chadema ndio hiyo wanapitiliza hata kuleta matatizo. Lakini mimi niseme kwa sababu nimekuja ndani ya Chama cha Mapinduzi, nimekuja mwili mzima. Mimi nimeingia jumla jumla, na chama chetu kimejipanga katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, na kwa kazi nzuri iliyofanywa na Rais John Pombe Magufuli, kazi nzuri iliyofanywa na mkuu wetu wa wilaya na mkuu wa mkoa na viongozi wetu wa chama, sisi tuna imani tunaenda kushinda serikali za mitaa bila matatizo, na wananchi wametuelewa kwa hilo, kwa sababu tumejaribu kuelekeza, lakini pia wameona matendo na wameona huduma nyingi zinatolewa. Hata mashule sasa hivi yanajengwa yako kwa upesi tu na maendeleo yanakuja kwa kasi. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi juu ya ushindi, na imani tunaenda kushinda na hatimaye kutangazwa kuwa washindi.
Siasa za Tunduma tunazifahamu kwa miaka mingi, ni siasa ambazo zinakuwaga ni za ukorofi kweli kweli, mambo yanakuwa ni mengi. Na unaonaje hali ya kisiasa kwa sasa katika mji wetu wa Tunduma?
Of course katika mji wetu wa Tunduma kuna watu wachache sana wanataka wageuze mji wa Tunduma kama mji wa kisiasa. Lakini nishukuru sana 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 mkuu wetu wa wilaya na viongozi wengine waandamizi kuhakikisha kwamba kwanza wameweka mji wetu uwe ni mji wa kibiashara. Na mkuu wetu Saidi Ilando amelisimamia hilo kwa dhati, na nadhani kwa hili atakumbukwa. Kwa maana sasa hivi ndani ya mji wa Tunduma kila mtu anajishughulisha na kazi zake, na ile swala la kusema ni mji wa kisiasa tena halipo. Na wale wapuzi waliokuwa wanaeneza hizo, nadhani mpaka sasa hivi wananchi wameshaelewa kwamba kumbe wana matatizo. Kwa hiyo mji wetu uko vizuri na tuna imani tunaendelea tena kusonga mbele, na mambo ya siasa haya yatazidi kupungua, na maandamano nafikiri hata wewe ni mwenyewe shahidi, ingekuwa ni kipindi hicho sidhani kama hizi kamera zote ungekuwa nazo hapa. Maana yake ilikuwa hata kazi huwezi kufanya. Hata akina mama wengine walikuwa wanauza viazi, unakuta viazi vimemwagika. Wauza vyakula vilikuwa vyakula vinachache ndani ya siku tatu. Lakini serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imehakikisha na dhibiti hilo na kuhakikisha wote tunakuwa wamoja na tunafanya kazi kwa waledi. Na hii maana ya falsafa hapa kazi, watu tufanye kazi. Na mji wetu wa Tunduma sasa hivi umepoa na umetulia, na hata wageni wanaokuja ni wengi. Zamani wageni walikuwa wanaondoka, lakini sasa hivi tunapokea wageni kila kunapokucha. Kwa hiyo kwa hili mimi nimshukuru tu sana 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 mkuu wetu wa wilaya pamoja na viongozi wengine ambao wamehakikisha amani na kuwa na utulivu vinatamalaki ndani ya mji wetu wa Tunduma.
Asante sana. Sisi tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini naamini kuwa kuna yale ambayo huenda nitakuwa sijakuuliza ungetamani kuyasema wakati tumebakiwa kama na dakika 2 tu hapa za kumaliza kipindi chetu.
Mimi niseme tu kwanza nishukuru kwa kunipa hii nafasi. Niseme tu wananchi wa mji wetu wa Tunduma waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, waendelee kuamini viongozi wake, waendelee tena kufanya kazi kwa bidii, waache kusikia propaganda kutoka kwa wenzetu wapinzani. Maanake wenzetu sasa hivi wamebaki na vitisho tu na kuhoji vitu ambavyo si vya msingi, kwa sababu walipewa nafasi zao, nafasi zao wameshindwa kuzitumia. Na kwa maana hiyo mimi ningependa tu wana Chama cha Mapinduzi tuwe kifua mbele, tufanye kazi na tukipigania chama chetu, kwa sababu chama kinahitaji tuwe na busara.
Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, wanakuambia watasubiri sana. Hayo ni maneno ya Bwana Nawa. Tunasema siasa na wanasiasa. Leo tulikuwa na Nawa, kesho tutakuwa na wewe. Tunaomba tuandikie maoni yako hapo. Acha like yako na comment yako hapo, utuambie kitu gani ambacho unaona kwamba kiko sawa na kipi hakiko sawa, lakini unataka nini wewe kesho tunapokuja kwako tufanye nini ili iwe poa. Uko nami Sadik Sanga wa DSS TV, nyuma ya kamera uko na mwanadada Rukia Mwaliobe. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine. Asante.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.